Yes.
Budake ndiye alikuwa mlambaji namba moja. So mimi namuelewa tu.
Lakini Moi alikuwa na kujenga ukilamba hiyo.
Moi alijenga huo mzae. Juu mzae alikuwa na ilamba design, unajua alikuwa illiterate. You guy alikuwa na ilamba na illiteracy jo.
Na ute.
Na ute.
Ilikuwa ina nini kijo?
Na ute zinatoka kilamba.
'Cause vile Raia imesema hamwezi lala mkiangaliana 'cause ni romantic. Na pia mkiangalia side ingine uko in the line of fire.
Na pia ni very romantic. You guys bado ni very romantic. So.
The line of fire. Usikia Raia iko tu cheki. Waititu. Sasa amelala iko Waititu. Unaweza ni wai vitu. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na lazima tubonge juu ya vitu kadhaa zimehappen hii wiki kususemaga jo, we watch the news so that you do not have to, si ndio?
Yeah.
Yeah, and one of the biggest news coming out of the 254 hii wiki ilikuwa, I think tuanze na hii image jo. Kulikuwa na image ya mzee mwenyewe, Waititu.
Mm-hmm.
Na Waititu alikuwa hapo kama amevaa kunguru.
Yeah, you guys.
Jo amevaa kunguru. Na ule sio kakunguru kana hang on to dear life.
Kana hang on to dear life jo. Kwanza hapo kwa utambi niko 100% sure jo kaliongezwa size.
Mm.
Kwa nini?
Hakunaga size ka hiyo jela.
Yeah.
Hakunaga mtu anatoshana hivyo jela.
Kwa nini?
Hakunaga you guy. Hii wali have kupiga order kwa tailor. Unajua kuna tailor.
Hakuna mtu anatoshana hivi kwa nini?
You guy, ile ration ya chakula watu hupewa jela.
Hawezi naona.
Huyu msi asipokonda hayuko jela ya kawaida.
Mm. Mm.
Kuna favors ana get.
Mm.
Because kitu ya kwanza mtu hufanya jela you guy, the first 3 months mtu wangu ni kulose your weight.
Mm. Mm.
And then unajua ukienda jela unakuwa umekonda sababu umetoka remand. Kama hukuwa na do ulikuwa na kesi ukiwa remand, lakini kama ulikuwa na do ulikuwa na kesi ukiwa nje.
Yeah.
So hiyo uni you guy walioda kutoka nje kwa sure. Sijui tailor wa hizi nguo ni nani but anakafunga.
Mm. Me, I thought hiyo place yenye amepigwa picha ni library ana get special treatment.
Zi.
Yeah.
Hapo ni kwa kuvaa jo. Hapo ni kwa kuvaa.
Eh.
Hapo ni kwa manguo.
Oh, oh.
Aya, hapo hivyo ndio mahali unakujiaga nguo zako ukitoka.
Eh. Okay.
Watu wengi hapo hivyo. In fact hiyo area you guy, watu wakitoka jela hawajijuhagi jo.
Yeah, kwa nini?
Si kuna watu waliingia akiwa wanono nguo ziwatoshe. Mtu kama Waititu ataletwa nguo zingine kutoka home.
Eh.
Yeah.
Juu unaenda kuvaa unasema hizi si zangu.
Eh.
Na hiyo ni akisurvive, 'cause Gakuo hakusurvive. Gakuo si alikuwa akiwa huko.
Aya, alidedi.
Yeah.
Gakuo hakuwa.
Ha?
Ama nani alidedi akiwa huko
Zi,
No.
ndani?
No.
hakudedi you guy.
Nani
Gakuo si
Gakuo yuko.
alidedi?
anavaa hata.
Yeah.
Gakuo yuko you guy.
Yeah.
Nani alidedi akiwa jela?
Gakuo si niraekeza you guy.
Yeah.
Yeah, yeah, jo.
Juu ule nakumbuka
Gakuo hata saini pastor.
lose weight ni Patni. Na alitoka kama ametoka Kenya
Yeah.
Yeah.
straight.
Unajua kitu moja unikatia na hizi raya. Mimi nikisema mnanikataza na nini? Sicheki. Ex Nairobi Town Clerk John Gakuo dies while serving prison term. Kuna raya inaitwa Gakuo.
Oh, Gakuo.
Oh, okay, okay.
Ilikuwa sikukua ni kudedi.
Oh,
Oh, yeah.
Ama?
Yeah, gokua,
Gokua.
Yeah, Gakuo, yeah.
gokua. Na
Gakuo aliakua.
Oh.
Yeah.
Gakuo ni akua.
Gakuo ni kanguo, kanguo kadogo.
Yeah.
Eh, nguo.
Gakuo alidedi jo. Nyinyi mko au kama mnajua?
Mimi sikuwa najua juu ya Gakuo mtu wangu.
Jei. Kuna rai ilikuwa inavuruga Nairobi jo. Ilikuwa involved kwa ile scandal.
Alikuwa mayor ama alikuwa governor?
Alikuwa anasema town clerk, but alikuwa involved kwa ile scandal na kina nani?
Oh, town clerk.
Kina Mudavadi.
Yeah.
Oh.
Kina Mudavadi wako free.
Akina Mudavadi walisurvive.
Uko jela ukidedi jo.
Eh.
Yeah, jo.
Ai, ai, ai.
Gakuo alikuwa jo, you know.
Huyu guy, wacha tupatie Waititu 3 months.
Mm.
Tuone kama atakuwa ame lose weight. Kama ame lose weight, ako jela.
'Cause hapa hata nilikuwa nasema hivyo, tulikuwa na ubuda anaitwa Dr. Abdi Mohamed. Ni SHA chairman, eh? Na tulikuwa tunabonga na yeye hiyo story, nilikuwa nasema ile intermittent fasting waga pale si ya kawaida jo.
Mm.
'Cause mnadishi saa 9, si ndio?
Mm.
So mkidishi saa 9, ati the next meal itakuwa ikikuja kesho saa 12 asubuhi, si ndio?
Mm.
So hiyo from saa 9 to saa 9, that's 12 hours. So at least every day ni intermittent fasting ya 15 hours.
Mm.
Na rationing ile portion unapata jela si ukulagi tunashiba.
Yeah.
Haukulagi unashiba. Alafu hiyo yenye unasema food haikuwagi food ni uji.
Mm.
After kula kesho yake ni uji.
Mm.
Mm.
Alafu unajua kuna kitu mbaya kaa hiyo, 'cause uji ni carbs jo.
Mm.
Na carbs hazitaki kujua uko jela. Zitafanya usikie njaa. Unajua hivyo?
Eh, eh. Juu
Eh.
Hawezi kuwa pale uko like
ni sembe, si ndio?
Eh.
I'm watching my carbs.
Eh.
Oh, damn.
Ah, ni uji you guy. Unakula saa 9 and then mna doze.
Mm. Mm.
Kesho asubuhi ni uji mkingoja tena kula saa 9 mtu wangu. Hakunaga 2 meals a day.
Yeah.
2 meals a day, maliza kifungo uende nje.
Eh. But ira yako na kitu ilikuwa ni explain ya the whole scenario.
Eh? Mm.
Ati nikimuuliza kwa nini Waititu wako hapo.
Mm.
So alikuwa niambia ati vile makarao conversation yenye ako nao na head office.
Yeah.
Mm. Wako na conversation by the way.
Mm.
Niko sure alimaliza hapo the whole day.
Mm.
Because unajua lazima ujipime. Hawezi piga simu kama hujajipima.
Yeah. Oh, okay.
Lazima ujipime zote.
Okay.
Zile za watu wametoka.
Mm.
So niko sure zilikataa kumtoshea ikabidi simu imepigwa.
Mm.
Kuru ule mlileta hapa. Mmeleta size ingine XXL. Acha sasa XXL. Male ameweka hapo chini you guy.
Eh.
Jote hizo njumu naona amedu
Yeah, hizo ni sneakers zake bado.
Eh, hizo ni za
ni zake. Nilikuwa nashindwa njumu za jela zinaweza kuwa mpya hivyo. Juu jela kunaga kiatu so but kuna sandals za mababi.
Jela mnakaaje?
Tu slippers katwa lodging.
Ah, mnakaanga na slippers?
Hizo ni za mababi kabisa.
Mm.
Juu Sini mgutupu you guy.
Watu wengine? Yeah.
Sini mgutupu you guy.
Eh. Eh.
Kanaenda tu hivyo.
Kenya inakuwaga punishment jo.
You guy ni tagruo kingine. Alafu sasa vile Waititu amenona hivyo, inaleta shida sababu ya kulala you guy.
Eh.
Unajua anachukua space.
Hiki hatuwahi tunacheka Waititu hivi.
You guy, niko sure juu atatupwa kwa choo jo.
Yeah.
Juu kwa choo ndio kuna space.
Eh.
Juu hizi area zingine you guy, mnapendukaga nyinyi wote you guy kaa chapo.
Mm.
Yeah.
Huwezi pinduka tu solo.
Eh.
Kaa haga zimeangalia side you guy ni zote mahali analala italeta shida.
Lakini jela waga tricky 'cause vile Raia imesema hamwezi lala mkiangaliana 'cause ni romantic.
Mm. Na pia ni very romantic.
Na pia mkiangalia side ingine uko in the line of fire.
You guys bado ni very romantic. So.
The line of fire. Unasikia Raia iko tu cheki. Waititu. Sasa amelala iko Waititu.
Eh, eh.
Unaweza ni wai vitu. Kwa sababu vile wewe unaona unanikumbusha bibi yangu.
Eh.
Bana, alafu unajua Waititu vile anakaa you guy.
Ni ka pudding fulani.
Ni kaka utambi you guy.
Mm.
Unajua ni ka sponge ka haga. Unajua
Si hata si hivyo.
Eh.
Unajua ukinona mtu endaga na tits tu. Raia ya kushika.
Eh.
Kama inakwambia hapa mimi ndio governor hapa. I govern.
Juu Waititu by the way hiyo nini inakaa ni kama matiti kabisa. Unaweza pata raia imekubok. Unajua jela za Kenya ni serious.
Yeah.
Unauliza makarao, mbona mnanileta kwa hii room?
Eh.
Unaambiwa wewe ingia kwa hii room kama unataka kukua safe.
Yeah.
Because sijui kama Waititu watawekwa kwa hizo ma rooms, unajua kuna kuwaga na solitary.
VIPs. Eh? Oh.
Solitary ni poa Kenya. Hutaki kulala na raya.
Mm. Mm. Solitary iko ina iko padded hivi.
Yeah. Solitary ni poa.
Iko
Solitary ni poa.
Zizi haitakuwa padded.
mm.
Chikia Kenya utapata ni solitary. Kwa saizi akitaka kuishi pale vizuri, si all I need kudo ni kunini kuchotea like one of the wardens.
Mm. Mm.
So warden atakuwa akimletea chakula poa. Alafu sasa sio solitary, sasa inaweza kuwa hata irae na kushughulikiaga tu. Ina make sure umelala ka place kazuri.
Hata mama, yeah.
Mm.
Alafu unajua like zile chawa wana make sure wamekumaintainia vitu kadhaa 'cause you have 650 million but niko sure ira ishapigia bibi.
Mm.
Mi nitapatia pesa yote.
Magai.
Nataka niachiliwe.
Magai.
Alafu inatoa gani?
Eh.
Aliyekupeleka jela.
Amekumaliza.
Anatoshana ule amekuwa.
Arenda ũkue. Arenda ũkue.
Ai, ai, ai.
Wanataka nikuwe kama Gakuo.
Ai, ai, ai.
Jaira inakapitia.
Eh. Eh.
'Cause we try kuimagine uko na over 600 million alafu unaishiwa thug rock.
Mm.
Na inafaa kuwa hivi for every corrupt person. We try kuimagine vile Kenya inaweza kuwa imenyooka.
You guy, unajua kitu imenibamba na the whole thing sahi. Unajua bado wa trend Kiambu ama kwa Wasapere. Ati ana shughuli.
Hana shughuli.
You guy, mimi niliona hiyo kunguru niko like, bado ila bado iko ndani.
Yeah.
Ah, Mtu nimeona ati free nani, ati free Waititu. Zi.
Oh.
Si raia ilienda hii wiki, ilienda koti.
Zi.
Hukuona ilienda koti na nini?
Oh, alienda koti bado?
Mm.
Ilikuwa imevaa mask jo.
Mm.
Wacha jo.
Yeah, so jo lazima ujifanyishe wewe ni mgonjwa.
Mm.
Kwa saizi nasikia Gachagua alikuwa na takotsubo, mimi niko na ingine pia naumwa tu na tubo. Hey, jo.
Alienda na kunguru.
Yeah, alienda azi hakuwa na kunguru.
Oh.
Mm.
Unajua vile unapeleka ng'ombe ya magistrate na heshima.
Oh. Mm.
Mm.
So alienda hapo, alikuwa mpigilia kwa kamask ile kujifanyisha yeye ni msik.
Oh.
Alafu jo akaambiwa wewe rudi jo pale jo.
Mm.
Wewe rudi pale. Like how inakuanga ni how the mighty have fallen.
Ma,
Mm.
mm.
Lakini yeye pia alichoma.
Mm.
Ulicheki kesi ikiendelea, ulicheki kile nini moja ile ilienda after nani kuwa impeached.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kasha alienda akaongea mbaya.
Ile alienda church, alienda church.
Sasa yuko na kesi kotini.
Mm.
Haya, alienda church akaongea mbaya sana.
Ah.
Hii raya.
Mm.
Alikuwa achomea Ruto. Mimi vile nilisikia, nikajua vile Ruto wagara sio ya kawaida. Ukiona kesi inaweza kutesa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Cause mi time naweza pigia juu Ruto niko mlima iko na wewe.
Mm.
Hata nikianguka kutoka kwa mlima
Mm.
Mm.
lazima tukuokoe.
Mm.
You guys nenda pale natandikwa on behalf of Ruto. Jo mnanitoa mbio.
Ah. Mm.
Unajua afadhali niende hosi nina a few injuries than jela.
Yeah.
Danjela. In fact hata angeenda tu Nyeri you guy.
Yeah.
Wamunyoro kwa kina Gachagua. Ambie Ruto mimi nakupigania kutoka hapa.
Yeah. So unatoa ile ya Ruto si mbaya, wale wamemzunguka.
Wale wamemzunguka.
Ndio wabaya.
Yeah.
Mpatieni nafasi, mpatieni nafasi.
Eh.
But Waititu you guy namhurumia jo.
Mm.
Juu jela unajua once ukishaingia jela ameenda miaka ngapi?
Mm.
Alipatwa 12, eh?
Ipo 12.
Oh, 12. Eh.
But unajua kitu inamweka tension saa hii.
Mm.
Na ile certificate yake ya nini ilikuwa inaitwa Punjab.
Again? Punjabi. Alikuwa Punjabi University.
Yeah.
Juu ya sasa ya masomo yake na vile Gakuo nasema alikufia huko.
Mm. Mm. Mm.
Unajua inamweka tension juu Waititu amalizangi sentence you guy.
Mm. Mm.
Oh. Alafu unajua, lakini unajua hii kitu alipatiwa choice either 12 years ama 53 million.
Mm.
Sasa sijui kama alikuwa amefreeze account zake. Because ira iko na 53 million. Inaweza kosa 53.
Hata nilishindwa. Si
Hata mabeshte.
I think
angepatia na do ama?
Mm.
Hmm?
ni zile tu, mimi ni mwanaume, wacha tu niendelee kuishi hapa. Mimi siwalipi hiyo
Ah.
Mm.
53.
You guy, hakunaga cha mwanaume jela.
Mm.
Tafuta judge Mogena, hem mwachie milioni 5.
Mm.
Mm.
Kajaji kaka, mimi sasa nitachukua 50, ile 3 ndio mbaki nayo.
Eh.
Lakini hii raia mnasahau ilisema ile kitu anaogopa ni nini na uji moto.
Ah, yeah. Eh. Mm. Mm. Maji moto. Ya, uji moto.
Ni
Oh, ilisemaga hivyo?
Mm.
viazi moto na uji moto.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni Mungu aya alisema ile kitu naogopaka ni Mungu na uji moto.
Mm.
You guys yako
Ah,
Yeah.
sawa.
itabidi aogope.
Rayo ni bamba jo, mi siko ubaya, lakini kwa priority zangu Mungu iko hapa chini.
Mm.
You get humans.
Eh?
Ni nani unaogopa? Number 1 ni WSR William Samoei Ruto.
Eh.
Mm.
Number 2 ni wale polisi wake.
Mm.
Mm.
Number 3 hiyo uji moto, na maji moto, moto.
Mm. Mm. Mm.
Unajua like hapo kwa moto tunaweza ishi.
Chini. Eh. Eh.
Stima pia ni moto.
Eh.
Yeah. Hey, kuna vitu mob. Kabla nikam nifikie, unajua, because even if God iko real,
Ah, eh. Eh. Mm. Mm.
Yeah.
punishment yake waga selective. Usha notice?
Eh.
Mm.
Alafu inangoja udedi jo.
Yeah.
Mm.
Punishment ya human inakuwaga ni papo hapo.
Ni hapa sahi sahi.
Hapo papo hapo you guys.
Yeah.
Alafu unajua kama ni 12, nimekuuliza miaka sababu sasa kama ni 12 lazima apige raundi. Mm. Lazima ataingia kwa diaga. Mm. Hata kama ni 1 year.
Yeah, na kodiaga itakuwa
Hata kama ni 1 year.
Manyani.
poa for yeye.
Ai, jela inakuanga serious. Mtu wenyewe anakuanga kamiti, mnaenda huko mnamkosa. Ni makarao ameng'oa. Unafikiri hapa ni hospitali? Ukuja kuuliza watu hapa. Kaa huko. Raia ishapigwa transfer iko Kodiaga. Inakuwa ni serious. Kwanza ukipata kwanza kama system inakuchukia.
Cause
Mm.
Ugeni miezi nne nne unapigisha shimo la tewa.
Mm.
Alafu ulicheki wife ilisemanga, oh, for through sickness and health.
Eh.
Mm.
Yeah, alinojua fine yake ilikuwa half a million, alitoa haraka tu.
Mm. Yeah,
Yeah, jaja tetea hata ira yeye, oh, sijui nafaa kuwa vile nampenda, afadhali pia mimi nifunge.
Eh? Eh.
Mm.
Nifungeni pia. Achakuja na hizo.
Yake ilikuwa transaction mbili za M-Pesa tu.
Mm.
Mm.
Yeah, alidu hizo mbili, yuko free.
Na Katoi akakufungwa.
Yeah, utoa ya kufungua.
Oh, juu walikuwa na shida wote kwa familia.
Ni raya.
Waititu pia ni mwere. Unajua ukiiba na familia ni mbaya.
Yeah.
Juu mkafungwa nyinyi wote naye atasaidia mtu sasa.
Mm.
Hmm? Wife afungwe, watoi wafungwe, wewe ufungwe.
Si yetu wa style hiyo.
Eh? Unajua hata nyumba nini mnaweza pata mali yenu imeenda.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Raia zinachukua.
You guys unaweza kuwa uko jela.
Eh. Eh.
Uko jela pale.
Mm.
Niko na simu yako.
Mm.
Ni access bank account. Ni M-Pesa. Unajua even an M-Pesa transaction a day
Mm.
Mm.
Nachukuaga tu ni so tatu per day.
Ni so tatu kalimit.
Naishi vizuri.
299
Yeah.
Siku hizi ni ngapi?
the amount you can transact.
Tuna sisi 299 siku hizi.
Ni 299,000 tu.
You guy ni kibao.
I think ni 300 kavu.
Ama ni vile si hatuna kakitu.
Ni 300 tu flat hivyo, si ndio?
Ni kibao.
Oh.
Yeah, inakuwaga 300 flat.
You can amount you can transact within the day is 475.
We basi uko na kakitu.
Ilimuviwa?
I think hapo niko nime transact around 1500.
We basi uliongezwa. Mimi niko 299.
Acha. Niko nafikiri itasema kwa transact 25K. Hiyo anafai kukubali. Unafaa kupigia M-Pesa uko like, uko na ujinga nyinyi.
You guy, wako sure at this rate. Na unajua ilikuwa ni saa ngapi you guy? Yeah? 6:20 p.m.
Wakakwambia for the next 6 hours.
Ati the amount. You guy wanafaa niambie. Sasa amebakisha 2700. You guy wako na projection by midnight. They could transact close to half a million.
Utakuwa
You guy ana joke. Ah, ni jui.
Kuna raia niliona imezusha kwa Facebook juu hizo message.
Ah, ni jui.
Kuna raia niliona imezusha kwa nini Safaricom. Unajua wanakuwa na page ya Facebook. Wacheni kunitumia amount I can transact. Sina hata ndururu.
Kitu funny ni mimi sipatagi hiyo message. I think your message ni
Really? No.
Inakuwaga yuga.
disrespectful.
No, like at
Me I don't think
Iko.
the end.
muipataga every time. Iko.
Yeah, inakuanga hapo chini.
Inakuwaga kwa M-Pesa.
Unajua ukishaona balance yako inakuanga hapo now.
Basi mimi siangaliagi.
Inakuambianga now.
Yeah, okay. Okay, cause mimi
Eh?
Imagine inakujaga after balance, unajua ni madharau.
Eh.
For example, kama mimi saa nilipe ka Uber.
Mm.
Balance yangu ikuje 67 shillings.
Mm.
Hapo chini amount you can transact. Wanajua vizuri niko na 67. Dear customer, amount you can transact 299,000. Sinakwambia nilionaga hiyo nikachoka, nikakumbuka message hiyo raya.
Eh.
Kwani uko na expect ati amount you can transact 67 shillings? Zi lazima wako aspirational for you, on your behalf.
Eh. You get You get ile time nitahiti target. Niko sure the next time hataeka hii SMS tena. Hiyo part, hiyo paragraph wataona this is not around, this is era ya kufuck with it.
Yeah.
You can take tu 500 and something you got.
Oh.
Alafu transact.
Alafu ni trans.
And then wakwambia you cannot transact that today.
Remember the amount you can transact. Hiyo nita make sure ni 11:30 p.m.
Yeah.
It's 67 shillings. You got hiyo ni buy tokens. Nacheza.
But
Ay, ay, ay.
But check yako iko.
yeah, okay, nitakuwa nikicheck. But hii saa story ya Waititu, unajua mi ka saizi niko na beef na hii raya. Sasa ni kuanza kustress wife sasa. Sasa naanza kufightia property ya hii raya. Sasa tuende kotini. Hiyo inaweza fanya hii raya ilipele 53 million haraka.
You guys,
Unajua hivyo?
Mm.
Kwa sasa unaipeleka kotini juu.
aye, of course.
Uko that property is mine.
Mm.
It was there. That mnaenda saa kuzuja Kenya vile hizi property.
Atanyang'anywa, kila kitu atanyang'anywa. Everything yenye ako nayo sahii you guy anaenda kunyang'anywa jo.
Mm.
Na wale watu watamnyang'anya ni wanasiasa wenzake.
Mm.
Akianza kulose weight you guy utajua zimeanza kuenda maploti, wife anapiga, ile ploti tulikuwa nayo Kayole, wei wei Waititu 49, hautaamini kule imeenda. Raia inabonga na warden, wacha nitoke hata kama ni 1 hour.
Ni raia kutupa mawe.
And then inasema fanya namna hii, kama siwezi toka tafadhali pigieni Ruto mwambieni Waititu.
Eh.
Ike saizi we Ruto achukui hiyo simu.
You guys, Ruto anaweza chukua simu from committee you guys.
Ni baba yao.
Hawezi jo. Ruto hawezi chukua hiyo simu.
Eh?
Yeah. Saizi hiyo time ndo najua uko alone. Uko alone in this world.
Mm.
Unapata juu uko hiyo age ya Waititu. Si uko over 60.
Yeah, kasirisa.
Yuko juu uko tu, mama, mama niokoe. Chana hakuna mtu lilia baba.
Ah, kunaga.
Hiyo time ndo najuaga tu, yenyewe, wanasema wanawake ni wabaya lakini
Mm. Lakini raia imekuwa na career ingine in politics, eh?
Mm.
Because unajua ali get into limelight, eh? After tupe Madimanga.
Mm.
Nakumbukaga hiyo time.
Alikuwa anatupia nani Madimanga?
Alikuwa anapiga nini, ilikuwa ni land dispute ya land Kayole. Hiyo time alikuwa MP wa
Ah.
Alikuwa MP somewhere here Nairobi.
Wa Embakasi.
Emba. Alikuwa MP wa Emba and then kulikuwa na magrabbing.
Yeah.
Manzi ako na makesi mingi za shamba you guy.
Mm.
Yote hiyo bado ilikuwa ni kesi ingine.
Mm.
So kuna mamraya zilikuwa zinaweka I think ni fence.
Mm.
Akakuja na mawe. Jo alipiga raya mawe mpaka watu wakauliza, oh, ni member of parliament kweli?
Mm.
Nakumbukaga hiyo time.
Eh.
Kutoka hapo akaingia kwa kina raya.
Akakula CDF CDF ya kina era yeye kaenda.
Yeah. You guy. Yeah.
Juu alitoka Emba kaenda Kabete.
Wacha si nini?
Chaguliwa MP. Alichaguliwa MP?
You guy. Alichaguliwa MP.
Alichaguliwa MP.
Yeah, from Emba to Kabete.
Now,
Alichaguliwa MP.
Oh, niko
nani
Akakula
nafikiria alitoka hapo akakuwa governor.
alikufa ni George Muchai.
Z.
Si unakumbuka ule MP alishutiwa nini?
Pale Uhuru Highway.
Hapa Uhuru Highway. So yeye akakumbuka, sijui sister madhake ako hiyo area. Sama usi ni wapumbavu. Tukampe chance. Raya nini Embakasi style. Sijui alikuwa kitu pamela alikuwa anasema hiyo ni Embakasi style. Akakuja huko akasema, "Aye, mnajua nani? Mnajua sister ya nyanyangu alikuwa huku, ati alikuwa anakujanga huko." Akaingia MP. Hiyo ilikuwa aliserve sijui 1 year, then elections aka nini akachomea Kabogo. Akasema ati Kabogo ametukana wa madha ati avaangi ngodha.
Oh.
Alafu wakamchagua.
Kabogo alikuwa anasema tuko podium. Apata wa madha.
Yeah.
You guy, campaign yote ya
Sikusikia hiyo story ya Thuruare.
Sio ndio kitu ilifanya akachaguliwa.
Kabogo iliendaga tu na propaganda.
Hiyo suruali manzee, lakini Kiambu jo.
Ni raya.
Hiyo matusi ndio ilifanya Waititu akaingia.
Kwani kwa Kisapere inasema? Mnasemaje?
Sio
Nataka ku understand the impact ya hiyo Thuruare.
si nilisikia ni story ya matiti ama ni suruali?
Ni hizo walisema hawezi hata afford.
Because mimi nilikuwa naambiwa, because unajua mother ni mpiga kura wa Kiambu. Na mother ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Kabogo aliwatusi.
Oh.
Hata hakutaka kujua jo. Kabogo aliwatusi wamama wa Kikuyu.
Inawea.
By the way, mimi nilisikia story ya matiti.
Okay.
Nilisikia, I think aliwaambia matiti zimeankaza dogi or something tukaa hiyo.
Ati alisemaje? Jua matiti. Oh.
Yeah.
Tagui.
Yeah.
So wamadha wa Kiambu, you guy wanaichukuanga personal.
Nyonyo tagui ama nini?
Ukiona ilifikia mdhama jona ni mzee.
Yeah. Alafu Ian vile nasema nyonyo ndio nika notice wewe upenda kunienjoy sana na kijaka. Pia nyonyo nika pia nyinyi mlikuwa nyonyo.
Yeah, nyodo.
Oh, nyinyi ndio kwa nyodo. Oh,
Nyodo.
Lakini unajua iko na nyodo.
okay. Oh, okay. Nipo, okay.
Yenyu ni?
I think unafikiria nipo nyonyo, nipo fiti.
Yenyu ni?
Ah. Thund. So nataka kusema ni vile na thund.
Du
Eh?
Hiyo siku nyonya mlikuwa mnanyonya, mlikuwa
ni dhunda.
Eh?
mnacheza nazo.
Zikaanguka, eh?
After that amekuwa governor akakuwa impeached.
Eh, imekapitia.
Amekapitia mbaya, amekapitia.
Eh.
Lakini kama kuna mtu alimaliza career nani ni Waititu. Juu mpaka leo Kabogo hawezi simama hizo area. Hiyo matusi ili stick.
Oh, okay. Alitry tena kusimama 2022 akashindwa.
Nani?
Ama hiyo time akupata nomination.
Who?
Kabogo.
Eh.
Azizi.
Azi, zi.
Hakutry 2022.
Ilikuwa gani? Ilikuwa nani? Ni nani? Wamatangi? Jago?
Na Nyoro alisimama.
Jago? Nyoro na nani? Aitwaje ila ya ingine?
Nyoro mgani? Si.
Si ule wa Chida.
Kuna Nyoro yenye ilinyorosha.
Si ule wa Chida, ile Chida napitia. Ni mimi nimejiletea. Alisema hiyo statement yake ilikuwa serious. Haki ya Mungu mimi napitia shida.
Eh.
Na ni mimi.
Na ni si mtu mwingine.
Si mtu mwingine ameniletea, ni mimi nimejiletea hiyo shida.
Ni mimi nimejiletea.
Kwa nini alikuwa anasema hivyo kwa nini?
I don't know alifanya nini raya za Kiambu because yeye alikuwa deputy wa Waititu.
After kulose election. Eh.
So yeye aliangukia.
Oh.
So alikuwa anafaa tu kwa re-elect.
Akakuwa governor. Yeah.
But sasa ikakuwa ni msi yoyote akosaidia Uhuru.
Yeah.
We don't do that here.
Alisema amejiletea mashida
Oh, yeye alibaki na Uhuru.
Yeah.
Alibaki na unye.
Yeah.
Silikuwa ni unyejo.
Cause hii raya ilihepaga Uhuru, si ndio?
Alibaki na
Cause after ikuwe impeached kumejam na Uhuru, si ndio? Ah, ndio akaenda side ya Ruto. Alafu Ruto akamfanya hivi.
Ukumbuke akiwa kwa Senate after kuwa impeached, before kuwa impeached tunaambiwa sema kitu before the verdict.
Eh.
Aki nawaambia pia nyinyi mtakuja hapa.
Alisema hivyo? Waititu. Oh.
Aki leo ni mimi, kesho ni nyinyi.
Oh.
Alafu hiyo time akalia. Hiyo ndio time alisema hakuna mtu anachukua simu zake. Wase waliacha kuchukua simu zake kitambo.
Kitambo.
Hiyo time ya impeachment ndio alisema ajaribu kuvutia raya za kawa.
Yeah.
But anaweza pigia Sonko if he wants to escape.
Zi, Sonko alimwanikaga. Unasema nini wewe?
But na nini?
Sonko alimwanika.
Hiyo inakuonyesha vile how the mighty can fall. Hiyo alafu anyone can end up in jail.
Yeah.
Because unajua ukicommit corruption Kenya, wagawe si criminal, unajua hiyo?
Yeah.
Raya za Kenya zinakuwaga na impunity. Utapata imejaza mfuko, imetoka treasury, mfuko imejaa. Iko, we have to stop corruption.
Eh.
Si corruption. We have to stop these criminals. They are everywhere.
Mm.
Every
These criminals, the criminals in this country.
Eh.
Because Kenya waga corruption, I think it's one of the hardest, some of the most painful crimes kuenda jela nazo. Because uko pale tu, unajua uko pale, nataka tufanye audit.
Mm. Mm.
Audit gani?
Mm.
Tuangalie kama amekuwa akiuza kuku.
Mm.
Amekuwa aje bilionea amekuwa akiuza kuku. Kwani hizi kuku hazikufi?
Eh. Oh, ni
Unajua hivyo?
Eh, eh.
oh.
Utaitisha anything, because the most powerful guy in this land alikuwa voted the most corrupt.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu uko jela juu ya corruption.
Yeah, mazi. Mm. Na kuna
It's painful.
Manze ni uchungu sana, especially kwa mtu kama Waititu, you guy.
na mm. Mm.
And then especially vile ako na mabeshte wengi kwa politics, amekuwa MP manze kitambo.
Mm.
For a long time.
Mm.
Mm.
Kwa nini hakuna
Kiusionge.
Mm.
SFC?
Mm.
No, like, mm?
SFC aje?
Like you have KFC. Mm.
Yeah, Sugoi food, Sugoi chicken, fried
It's go fried chicken.
Mm.
chicken.
Mm.
Mm.
You guys, usinijua hizo nini?
The franchise.
Mm.
Hizo nini inaitwangwa nini? Hizo chicken you have to believe to see. Lazima ufunge macho ndio
Might be just the box.
Hai.
eh. So hizo Sugoi haziko. But sasa nini? History ya Waititu, of course, Waititu alikuwa impeached.
Yeah.
Lakini wiki tunajua pia nani tena pia alikuwa confirmed impeached jo.
Kuna mtu aliona giza yuga.
Yeah.
Mm.
Kukuwa na mwangaza.
Mm.
Yeah. Yeah, afu cheki tu hata nini? Taifa Leo ilikuwa ni Mwangaza Gizani.
Eh, eh.
Eh.
Ah, Mwangaza Gizani.
Yeah.
Oh.
Ilikuwa Mwangaza Gizani jo.
Oh. Oh.
Aliingia magizani, sanga ni magizgiz.
Mm. Mm.
Eh, magiza giza.
Eh?
Oh.
So yeye alikuwa impeached, alafu ile jile Rael ni bamba sana. Itokea zile za unajua mkiwaga impeached ndio mtu kumbuka Ruto jo.
Mm. Mm.
Rael kumbuka Ruto jo.
Mm.
Kwa zile za tulikuwa tunakupenda.
Mm.
Kwa nini mama anashughulikia maskini?
Mm.
Kwa nini ameachiliwa hivyo? Kwa
Mm.
Mm.
sababu kama hata akajatoka hata na nini na story za corruption.
Mm.
Yeah.
Kametoka tu na ile story ya kalikuwa kama ng'aa na kitu kama hiyo.
Yeah.
So hapo ndio imekaa ikakuwa shida.
Mm.
Oh.
So wacha tusikize vile Raila yako inasema.
Mm.
Yeah.
William Ruto, mbona umekuwa ukiuziwa, ukiambiwa mambo ya uongo kuhusu Kawira? Come and ask people of Meru. Tembea Meru waulize mama amekuwa akikushikilia namna gani? Mama amekuwa akishikilia wananchi wa Meru namna gani masikini? Sasa huyu mama, rais wetu Ruto, ndio huyo umedanganywa na MCAs, umedanganywa na MPs, MPs ambao wamekuwa wakipigana na mama tu bure tu. Mama haingilii miradi yao. Sijui mbona MPs wanamuingilia. MCAs pia wamechaguliwa na mambo zao. Unadanganywa ati shida ya Meru ni mama.
Just statement ina make sense na Kijaka.
Mm. Mm.
Shida ya Meru ni mama.
Mm. By the way, ni yeye tu anajua eh.
Shida ya mamako. Because Meru ni mamako.
Mm.
Eh.
So ira yako ilikuwa humble hivi, but mnakumbuka ile time, kuna ile time sasa alikuwa ame survive the first impeachment, eh?
Yeah.
Yeah.
Ika release diss tracks, ndio?
Yeah. Mm.
Mm.
Ilikuwa inaimba,
Mm.
Hey, Joe.
ina shout out akina Cherargei.
Kwa church.
Eh, manze, ai. Eh.
Kwa church, I think kuna they had a network.
Mm.
Sijui the Mwangaza family, sijui.
Mm. Mm.
Unajua ni family.
Mm.
Yeah. So,
Yeah.
Family.
yeye alikuwa anaenda anafaa kuimba gospel but ni this track.
Mm.
Ati Senator Mundigi.
Mm. Aliwataja wote, unajua ilikuwa ni kaa story. Mama anasaidia vijana.
So mm.
Mm. Cherargei rudi Nandi, you guy. You guy alimtolea za ovyo.
Yeah.
Akasema Mundigi, Mundigi wewe ni wa Embu, wachana na mambo ya Meru.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Meru ni mama.
Meru ni mama, alikuwa kuna maseneta kadhaa alitaja.
Kushida impeachment waga moja hawezi okolewa tu.
Mm. Mm. Mm.
Kakisha happen kama happen. So saizi unaenda kuwa kwa sidelines for 10 years. Kuwa governor waga tricky. Unajua hivyo?
Mm.
Because to a certain level unakuanga at the mercy of hizi maraya zinaitwa ma MCA.
Mm.
Yeah.
Mm.
So musemaga jo nikiwa governor unafaa kukaa chini kutu pale. Siku za kwanza unalamba rasa hizi maraya ukijipanga.
Mm.
Unazi set up. Jo, hii raya ni nudes uko nayo. Hii raya ingine ni una make sure out of hizi raya kuna majority.
Mm.
Eh.
Yeah, kwanza ukinotice tu kuna raya yoyote iko na Babylon tendencies.
Mm.
Mm.
Ni raya ya rainbow. If you guy una attempt mbaya. Unajua hivyo? Kwa hiyo itakuwa ikikutetea.
Eh, eh.
Because otherwise, umecheki like magovernors were at the mercy of
Eh.
Yeah,
MCAs.
Yeah.
kabisa kabisa kama hawa nai manzejo, mi kitu moja naweza sema Sakaja ndio hajafanya wera lakini ameweza kuwa control because wa UDA na wa ODM wote humtetea.
Hiyo amewachotea. Amechotea hizo raya.
Wote wanakuwaga wako serious. Ukiguza Sakaja, wanamteteaga sana. Wenye wako side ya Raila na side ya Ruto, yani hawachaguagi. So I think Sakaja amejua kumanage ma MCA manze. Juu ma MCA you guy. And then unajua pia ukipata ni county mbaya yenye hawataki mfanye kazi, unajua wanaweza haribu hiyo county kabisa.
Yes.
Yeah.
Because unaweza kuwa msee wa maendeleo and then msee wa opposition wa geido. So
Kama Meru, I don't know nini imehappen.
Yeah, kusa. Walikuwa
Madam hajai serve. Kutoka announce, unajua noma ilianza like nataka kuwamletea mtu na hata kuwa ofisi, you be not receiving payment, the first gentleman
Hajawahi.
Yeah.
of this county. Raia ikatokea, lakini kesho alichoka mbaya sana.
Ah, unajua shida ni nini? Yeah, yani the first gentleman to be impeached. 'Cause ilikuwa hiyo ndio ilifanya kaimpeachiwa. Na I think hiyo ndio pia shida watu waga nayo.
Manze.
Saa zingine if your lover is that powerful, cheza chini.
Yeah.
Cheza tu chini. Like kuwa potea, kuna raya hata hatujuagi vile zinakaa. Hii raya ingine I think naijua na pia sijui. Inaitwa Kagwaja. Kagwaja si ndio raya inapepetaga Waiguru?
Waiguru.
Igoro.
Yeah. Yeah.
Kagwaja unajua ni kaanguka nje.
Yeah, oh.
Kagwaja ni mtu wa kuanguka nje.
Yeah. Yeah.
In fact unajua kutoka Mari Waiguru aliacha kufanya interview kwa TV. Unajua alikuwa anafanya interview like almost every day. Kutoka Mari aliacha.
Alikama kacheza chini ya maji.
Oh.
Aliacha kuzinini kabisa.
Hata Mr. Wanga ucheza chini ya maji. You notice Mr. Wanga?
Hey, Mr. Wanga jo.
Yeah, that's why Mr.
Mr. Wanga ni
Wanga hata ile time rais kusema Wanga na pepetwa, hatukuwa tunajua msana kaaje. Unacheki? So inabidi tu watu wakama na story. Unajua Wanga hakuwagi kwa ofisi. So ile wakati huko kwa ofisi, huyu chief of staff ndiye anamwongeza smegma, anaongeza inacheza le. Like hatujui ni, but kuna hizi raya
Yeah.
Kwanza Wanga alichomewa.
insecure.
Ilikuwa ni last week alichomewa ama ni?
Ilikuwa hii wiki. Wasema alikuwa anapepetwa na raya chief of staff.
Hiyo ni wiki. Hata nasikia kuna raya tatu, kuna picha tatu niliona.
Sio Raeli.
Hizo niliona Facebook. You guys, Facebook kuna udaku jo. Meet Wanga's lovers. Picha zimekuwa picha za raya tatu.
Yeah.
Lakini nilikuwa naona ni kaa imbo juu zinakaa.
Yeah, ni story tu za nini? Story za jaba. Oh, mother were out there not working, just traveling the world.
Just working.
Yeah. Yana tutu hobby yake.
Yeah.
Unajua zile za hobbies traveling. Huo mother amekuwa New York more times than yeah, amekuwa New York more times than raya zinaishi New York jo.
Oh, yo travel sana.
Nani anakuanga na raya?
Yeah. Nani?
Millie Odhiambo.
Milidham pia wankana raya. Na tunachikia tuijuagi.
Yeah, nacheka hatuijui.
Yeah. Like cheza chini ya maji, like cheza chini.
Yeah, sha understand hii game.
Alafu wale tunajua watu wao kaa kina Nyamo, ni juu yeye mwenyewe ndiye ameleta spotlight kwa raya, si ati raya imetafuta spotlight. Lakini raya ingine ikuwa inapenda spotlight na kuja na gitaa. Unafaa kujua jua ukishavotiwa tu hivi uko now at the mercy of hizi ma MCA na waga zinachoma. So the first thing ni hiyo 48 laws of power, unazinini alafu kizitrap.
Yeah.
So naweza zitrap na corruption deals, nizitrap na vitu zingine zile ile mi yenyewe sionekani. Ndio kakinuka ni kuja shika yeye. Raina nini wa pale iko, oh, nani ananifight eh. Kwa sasa hizo utakuwa impeached. Hii kitu cho mimi hata Sakaja vile amesurvive, hiyo raia iko na do. Sakaja iko na do.
Sakaja manzi amewa manage. Unajua kuna time Jumua gana follow my MC wa Nairobi. Kuna time nilianza kujiuliza mbona before hata stories za Raila na Ruto, before kabisa hata wakiwa maadui, hata ile time yenye Raila alikuwa na protest. Hizi raya zilikuwa zina support Sakaja. Like zote tu, raya za ODM, raya za nini. So nilikuwa najiuliza mbona Sakaja ndo the only governor anasapotiwa na wote jo.
Yeah. Ni do. Hiyo raia waga na do mbaya. Mkata tuko na lai hapa. Lai kwa nasema live, Sakaja alikuwa ananiambia, wewe nipinge, nitalipa msee mwingine run MCA kunyang'anya hiyo kiti jo. Nitamlipa jo. Yeah, Sakaja saizi jo anaweza kama, Rapcha ni aje, unataka sikia jo, sikia, unataka kuwa MCA wa Mathare North jo.
Anaweza lipa Nairobi yote you guy. Huh?
Siwe ni msa Mathare. Ila hela ni stress, wewe chukua. Yuko na hiyo do.
Mm.
You get, kuna wards ngapi Nairobi? 85.
Mm. Hiyo ndio mob.
Si ndio? 85, ana need wards ngapi kustay nini?
Yeah.
Si majority.
Ka 50 hivi.
Yeah, ka 50.
Mm.
50 kila mtu 20 million.
Mm.
Hiyo si ni ya 1 billion. Unajua hii pesa upatikana hii Nairobi ni pesa ngapi wewe? Huyo raia ni billionaire saa hizi.
Mm.
Ujaona vile ina drive katikati ya tao ikisikiza ma Mobb Deep you guy. Hata I support local talent. I support local talent.
Yeah.
You guy, asikizi
You guy.
Unacheza ni?
bwana nini Mbogi
Yeah.
Ai.
Genje you guy.
Ushaona like, ati mnashindwa hii ni filter.
Eh?
Mimi situmiangi filter.
Eh.
Nakanga hivi.
Nakumbuka hiyo time akijichocha. Manze, alikuwa na go live on TikTok, you guy, jo, akilamba lips. You guy all the time, jo.
Yeah.
You guy tumanzi tuko hapo. Oh my governor, super governor. You guy manzi wanai pia wanachoma.
Au choma jo. Considering jo kuna kuwaga na ushainotice raia ikichomeo. Hiyo chomewaga pia ati ni Babylonian jo. Yeah, ushaisikiaga?
Nishaisikiaga you guy.
Yeah, and what's a Babylonian? Let's leave it there.
You guy, unasikiaga? Wacha tuache mambo mengi.
Wacha tuache mambo mengi.
Hatupoke holes, hatupoke. Acha tusipoke hole pia sisi.
So I think this is the governor edition because another governor amekuwa kichoma ni nani?
Yeah.
Waiguru. Hey, Waiguru uchoma jo. Ulicheki ati kuna hii raya moja itangua Kajwang. Kuna kuanga na Kajwang wawili. Kuna Kajwang kamzee na Kajwang fulani kijana. Unajua hiyo raya? Ukifikaga mbele hiyo raya huwaga ni ile raya yangu weka ndio TJ ama hii kubwa ndio TJ.
TJ. TJ, yeah. Na TJ I think ndio mzae. TJ ndio.
Yeah. Na huyu mwingine ni nani? Huyu Kajwang mwingine, huyu waga myang.
Nani huyo mwenye
Kuna huyu Kajwang mwingine huvaa macho ine na kuna ule havagi macho ine.
nani alitukanwa hapa Bomas time ya public
Yeah.
Huyo sasa ni ule TJ, huyo ni TJ.
participation?
Yeah.
Ati mnataka kusema hatuna akili sisi?
Yeah, mi sasa namaanisha Moses Otieno Kajwang.
Ah, bas, Moses Otieno ndio over specs.
Yeah.
Huyo ndio myang.
Hii raya jo ichekagi na watu jo. So nani ashaifika pale jo mbele yake? Mchiki Waiguru alifika jo kamuuliza jo mlispend 4 million on chai. Yeah, unajua alitoa gani? Watu wanafanya kazi, wacha taliba tuwanunulia chai. Ya kwenda huko eh. Hii ni chai gani inanunuliwa?
You guy who believe chai ya 4 million, you guy.
Chai ya 4 million si believe. Unajua kila mu believe inaitwangwa public service. If you're working for the public, kuna luxuries you have to lose. Stori za chai kwa ofisi na taxpayers money, na saa hiyo kuna ka dispensary kengine next. Mi ndio that's why siwezi survive kaa governor. You guy itakuwa impeached on the first day.
Are you guy the first?
Itakuwa pale, hii tunakunywa chai kwa ofisi. Things are not sweet out there. Acheni ujinga. Like naweza kuwa impeached on the first day cause to mimi haimekigi sense that tuna spend 4 million. Unajua 4 million najenga something in Kirinyaga.
Yeah.
Unajua hivyo?
For me una renovate facility fulani, like ukidump hata milioni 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 hivi kwa tu maybe tu facility chuo,
Inaweza jenga inaweza jenga hata machoo za chuo.
inaweza hata anaweza repair pavements. Yeah, ni vitu zi can go a long way you got.
Inaweza fanya vitu mob sana, lakini nilisikia hiyo statement manzee Waiguru wako na madharau. Nilisikia akisema I have no apologies to make. Live and direct kwa TV.
Yeah. Akasema ati watu work late, ati waki work late ndio na make sure ako na chai. Sawa. Wacha tu. Saizi sugar ni pesa ngapi?
I think yeke cheze hapo Rwabe.
Aya, ni Rwabe.
Nairobi. So 4 million.
Kilo, yeah.
Hizi ni kilo ngapi za sukari? Na nini? Na majani? Around pia
Majani.
Majani chezea 200 pia.
200. So ni 200 plus 200, hiyo ni
Maziwa so ya.
You guys the most, don't just even give it a nini, a complete package.
400.
Mag kama hii ikiwa the most expensive tea ni peso.
1000.
Most na place unauziwa mag ya chai, so you guy ni place posh you guy. So just give it a chai moja hapo ni chwani. Overprice you guy samosa ikuwe so pia na sausage ikuwe so. Hiyo ni so tatu. Hakuna kitu ingine unaweza have.
Yes.
Yeah.
Sasa hiyo manini hiyo Kirinyaga iko na wards ngapi? Ndio tujue ma MCA ni wangapi. 'Cause ukiangalia tu hivi it's just a wastage of money.
Kinyaga ni what?
Unacheki, and hii ndio reason fanyaga hatuwezi endelea. Hata tujiteteaje hatuwezi endelea. Yeah, Kirinyaga constituencies and wards. Naweza taka kujua iko na wards ngapi. But so yalijitetea hivyo.
Kuna nini Kirinyaga wards you got.
Nitry kuzicount nimeshindwa.
Kuna naona 1 2 1 2 3 4 5 6 12.
Yeah.
I think they are 12.
12 wards, eh?
Si nimeona 6 alafu 6 more rows.
So these are 12 people, sindio? 12 wards plus yeye. So let's push your number to 20 people, sindio? 20 people, 4 million. Inamaanisha kila mtu alitumia 200,000 ama?
Actually they are 8, sorry. They are 8.
Sawa. 8, eh? 8 tuipush to 20. Wacha tuseme pia kulikuwa na other people involved.
Yeah.
So kila mtu ilikuwa ni breakfast ya 200,000 shillings. Na hii ni in Kirinyaga. Tuko serious je? Mna expect maendeleo?
I don't know watu wa Kirinyaga watafanya nini because bado kulikuwa na issue ingine ya mabillboard. Kuna time aliweka mabillboard za Ruto.
Oh, okay.
Watu walikuwa na complain mbaya. Alikuwa amezieka Ruto, alikuwa anafaa kutoa hizo area. Wamemweka.
Yeah, but unajua after ile kitu ile happen ya Waititu, pia mimi naweza kuoneka nini za Ruto.
Oh, wewe pia unazieka?
Niko tu William Samoei, hey.
Mm.
Ukiwa na corruption case saa hizi
Eh, eh.
Mm.
na uko na kitu yote na Ruto, 'cause unajua tukue tu serious, judiciary ya Kenya iexist.
Mm.
Mm.
Judiciary ya Kenya iko under the executive, najua naonga hii raia ikichukua Bible, "Oh, I'll not mess with the judiciary," ili mess na judiciary jo.
Yeah. Mm.
So hatuna judiciary, so saizi judiciary inafanya kile Ruto anataka, sindio? So inamaanisha kama uko na corruption case, any case you got, saizi lazima ukue unacheza chini ya maji. So mi nizapata hapo jo nimeseti ile nini, the voice of the vote is the voice of God.
Mm.
Unaingia tu pale uko like, hey, hey.
Mm.
Unauliza kwa nini ameweka picha ya Ruto hapo? Unasikia laini kwambia, "Ah, yuko na kesi za ufisadi."
Ai, ai, ai.
Cheki, Ruto is my lord and protector.
Eh?
Uko na kesi za ufisadi jo.
Ah, you guy unailamba vile inafaa.
Hey, naweza ilamba jo, naweza ilamba mpaka nani anaitwa nani, Recho anipigia, iko like, "I don't like you anymore.
Eh? Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
He can't even see me nowadays."
Ai, ai, eh, eh. Eh, juu lakini Waiguru jo naye analamba Ruto.
Unacheza ni
Wa, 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 wa.
Mm.
Yeah, I think anajielewa tu. Anajielewa kabisa.
Hiyo kesi zafufuliwa haraka hiyo ya NYS unajua ijaishaga hizo kesi zote waga tu zimebabolanda.
Mm. Mm. Oh, bado ile ya kutoa man, you guy, hiyo kesi ilikuwa mbaya.
Hizo waga ni hiyo ni saizi sasa unasifu Ruto, then hii ni second term yake, so hizi
Mm.
Mm.
run another term, but sasa saizi anasifu Ruto, then next president akiingia, juu ndio sasa sikujua juu hizi kesi sasa una kiss rasa ya huyo,
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
alafu mwingine akiingia una kiss hivyo, so hivyo tu ni hiyo ndio kitu inakusurvivisha,
Mm. Mm.
Mm.
usiongee mbaya.
Mm.
But sasa kitu interesting na hizo makaunti zenyu hizo zinazagema zinachoma kuzucheki pia nini, watu wa Nakuru walikuwa nauliza ule madha alienda wapi.
Mm. Yeah, niliona
Mm.
Yeah, jo
ule jamaa poet.
Niliona anaitwa?
iko US.
Poet akisema nini the Kenyan governor mwenye ana operate from the New York.
Yes, so imekuwa ni the conspicuous absence of Nakuru governor Susan Kihika in the county for the past 5 months has raised eyebrows once again.
Mm.
Hii ni job gani unaweza go missing for 5 months?
Mm.
Lakini huyu pia tuko surprise kuma vile budaki alikuwa anachoma picha.
Budaka alikuwa anachoma.
Guy budake alikuwa anachoma cho.
Mm.
Budake jo Sunday alikuwa sycophant origi jo.
Yes.
Budake ndiye alikuwa mlambaji namba moja. So mimi namuelewa tu.
Lakini Moi alikuwa na kujenga ukilamba hiyo.
Hmm?
Mm.
Moi alijenga huo mzae. Juu mzae alikuwa na ilamba design, unajua alikuwa illiterate. You guy alikuwa na ilamba na illiteracy jo.
Na ute.
Na ute.
Iko ina nini kicho?
Na ute zinatoka kilamba. Huyu dema, unajua at least angekuwa different na Buddha, hatunge blame familia.
Mm.
Lakini sasa lazima tujiulize jo. Tunaweza pata mtu mwingine kwa hiyo familia anaweza kuwa ni rahisi ya kawaida.
But sasa unajua lazima tuulize hii, hatuwezi andikia jo Trump. Naonaga siku hizi mna tag Trump kwa vitu za ajabu.
Mm.
Nafaa tu kutrack Trump, tuko like, there's a governor
Mm.
Mm.
from Kenya using Obamacare there.
Mm.
She's using Obamacare because 5 months
Did you hear that? Did you hear that? You guy anaweza amka na executive order, you guy.
Eh? Eh?
was try kuimagine 5 months amekuwa outside the country
Yake peke yake. Yeah. Mm. Mm.
Eh.
Niliona hii raya ilikuwaga hapa, inaitwa Nishaga Majuice.
5 months. Yeah.
Kizusha mbaya alikuwaga kwa hii Fixing the Nation.
Mm. Aya, pia mimi nilimuona. Aya manze.
I have not seen her 7 months.
Anapumua gas. Hata ule msee poet, ule preach koma 3.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeye pia alishoot video. Nilikuwa naichekia, I think ni jana. Anasema jo watu wanamtafuta jo. Hakuna service jo. Hakuna service Nakuru. Hakuna kitu inaendelea.
Sinasema alienda kuzaa, inamaanisha after service hiyo alienda kutafuta place ingine
Mm? Mm?
ya kupumzisha service.
Ah, yoga. Si ni miezi 3 ama ilibadilishwa sheria? Sinafaa kuwa miezi 3.
Yenye maternity leave
Mm.
Eh, inafaa kuwa 3 months.
inafaa kuwa hivyo. Alafu hii pia ndio kitu inaharibia watu.
Mm.
Mm.
Kusika mtoi kametengenezwa third world kanaenda kuzaliwa first world jo.
Mm.
Mm.
Alafu hao ndio watu wauchezaga. Mi unajua hiyo time naweza kuwa najenga hosi.
Mm.
Unacheki? Unajenga hosi ingine. Nimeonga tu na Machinese. Ona kama unatengeza, ucheki ma Chinese waliunda mahao haraka haraka time ya COVID, eh?
Yeah.
Mm.
Yeah, ona kama unatengeza hosi ingine state of the art hapo. Ile mi nikishazaa, unajua in that world mi ni Susan Kihika.
Mm. Mm. Yeah.
Nikishazaa inatumika na watu wengine jo.
Mm. You guy una cheese, you guy.
Yeah. Ama nikishazalisha jo.
Unajua time. Eh. Ah, vile umesema ukisha hiyo time alikuwa anafaa kuzaa you guy.
Yeah.
You guy hakuna venye angezalia huku Kenya. Juu pia SHA ilikuwa na SHA iko ila wake. Alafu aseme nishaiona ni nani wa Japan mwenye ndio atest hiyo area lazima alikunywa water.
Ai, manze, eh.
Yeah, kulaoma nini wa Japan kuna time hii I think kitu kwa Kulikuwa na history ati ya leak Fukushima.
Eh. Mm. Imepoison air leak.
Mm.
Eh.
So walikuwa wanaenda hiyo side ya Fukushima, wanatembea bila mask na wanakunywa maji na kule inakuwaga ni service jo.
Mm. Yeah. Eh.
Hata kuna kitu fulani nililearn juu ya Japan hii wiki yanifind ikiwa super interesting.
Mm.
Ati in Japan, ukitaka kuserviwa na usifeel ni kama kuna racism, 'cause majapanese naturally watakagi kuserve nini mtu mpya, si ati juu ya racism, ati juu hataki kukudisappoint.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So tukiingia kwa restaurant ya Japan unafaa kulearn kusema pole jo kwa kusumbua, pole for the inconvenience, but tafadhali unaweza ni serve na nini, acheki,
Mm. Mm.
Mm.
pole kwa kusumbua jo, acheki.
Mm.
So unakam na ile design ushajihumble, yeah, uko apologetic,
Ile design ya TZ.
Mm.
yes, hiyo design ya TZ, yeah, naomba sasa unakuja tuna samahani, samahani.
Mm. Naomba unisaidie na pesa zangu.
So hiyo inakuwaga ni hivyo. So ati unaweza ishia place alafu cheki hizi raya zimetoka, ushindwe ni kwa nini zinadu hivyo,
Mm.
Mm.
ni juu that's their culture.
Mm.
Haujaomba?
Yeah, alafu sasa nilicheki ni mse an African alikuwa na explain, na pia alikuwa anasema hiyo ni kitu moja unafaa kujua, ukienda pahali kama visitor haufai kuaccomodatiwa, wewe ndio unafaa kuadjust, usi make it uncomfortable for everyone else,
Oh. Mm.
Mm.
unacheki. Na hiyo ndio kitu unachekigi Warabu choma.
Okay.
Mm.
Unajua Mwarabu tokaga Syria jo, kamenuka anaenda hizi makantri alafu anaanza kupeleka sheria zake.
Mm.
Yeah. Mi waga mtu
Upeleka seriousness yake huko.
Mm. Mm.
you guy mu choma jo.
Oh, choma mbaya.
Mimi
Mm.
Eh.
yeah, you guy jo, nikitoka tu Kenya hivi alafu nienda another country, nipate hiyo country jo, lazima utembee tu na Bible juu ya kichwa.
Mm. Mm.
Nimeibalance kwa kichwa jo.
Hiyo unaifunga na dread.
Yeah, jo, siwezi sinaga hiyo ujinga ati unaenda pahali alafu unataka kila mtu unaanza ujinga ati, in my country, then go back to your country.
Una introduce vitu zako. Mm. Ni
Mm.
Yeah.
serious, ni serious kabisa. Nilikuwa nabonga na raya fulani ilikuwa Saudi around your time. Alikuwa nini, alikuwa ananiambia shida big you guy na mamanzi inakuwaga ni sababu wanakatanga kunini kudrop hizo story za kuombea kwa hao.
Mm.
Waarabu wapendi hiyo story. Unajua unapewa room yako,
Oh.
Mm.
so we ni mboch, ukishaenda wanasikia kipiga hizo barabashanta.
Yeah, praise Jesus.
Mm.
Nasikia naletaga noma mbaya, wanaweza kuona wote, wanaweza kumada.
Mm.
So alikuwa ananiambia mademu wengi wanaambiwaga chorea kwanza, usiombe hiyo kidesign ukiwa kwa unajua ukiwa mboch uko kwa keja.
Mm. Si Mungu anaweza read your thoughts.
Alafu pia 'cause hata nilikuwa nashindwa, kwani
Huh?
Just shut the fuck up.
when did God become deaf?
You guy.
Sijui unaweza kuwa tu uko hapa cheki Ian, mnafikiri tunafanya show kumbe
Hapa naomba ni dedi.
niko in the middle of prayer. Niko Azi, Ian, sikutaki mabaya. Mimi niko tu pale tu like, Mungu wa Sugoi tafadhali niguze. Niko na kuku. Cheki. Niko na kuku tatu ukizigeuza zikuwe 100,000.
You guy. Eh, eh,
Nitashukuru. Alafu naamka juu naishia ocha.
eh,
Ah.
Niko like, hey, hizi kuku zote.
eh. You guy, jo, imenikumbusha maombi ingine ya Ocha.
Acheki so
Boys wangu aliniambia aliendaga Ocha. Maombi ilirudiwa.
Mm.
Ati kuna one of the grandmothers hakuwa amefunga macho.
Mm.
Unajua hizo masiasa za Ocha, oh sijui.
Oh, yeah, yeah.
Una niendeanga.
Lazima ufunge macho, yeah, lazima. Mm.
Ati alisikia ngoja.
Mm.
Ndeko igeta maitho.
Yeah.
Ati ni ya uturoga huku.
So lazima ufunge macho ndio kwa.
Ati matina ya maombi jafika.
Ah, yeah, yeah.
Yeah.
Okay, to repeat kila mtu akafunga macho. Sasa kuna shida umenye ameona huyu.
Mm.
Yes, yeah, pia umefunga macho.
Yako kwa hivyo hao
Yeah.
Mm.
wawili hawatakianagi.
Yeah.
So yenyewe
Ah,
But umadha jo, in impunity.
mm.
First of all, iko majuu,
Mm.
mhm.
anakuwa treated na niko sure ni taxpayers money.
Mm.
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 Kenyan taxpayers money.
Yeah.
Nakuru County's taxpayers money. Na unajua like a night kuzua ataenda hospital ya kawaida huko. Unajua ataenda some of the most expensive.
Yeah.
Hizi ndio vitu zinafaa kufanywa ni ma-audit.
Yeah.
Hao ndio wanafaa kuwa wanaenda jela. Unajua hivyo?
Yeah.
Because this is a crime. This is as much a crime as stories za Waititu. Unajua ndio ujinga si umekigi ati ukiiba hivi ni sawa na ukiiba hivi zi, mwizi ni mwizi.
Mm. Mm.
Ukienda kuiba phone katikati ya tao, raia haziwezi kufikia alafu sema ni mulika mwizi.
Mm. Mm. But
Takwambia wewe utatandikwa still. Mulika mwizi beating utaget na beating utaget na Samsung S25 ni the same.
Mm.
Yeah.
Ya ukishikwa ni so kwa nini inakuwaga for hour?
Mm.
Juu ameiba, kuzeni kuiba pesa yetu. Umeenda US unadu nini?
Mm.
Mm.
Alafu ufanye kazi, una earn salary, una earn salary kwa nini?
Mm.
Niko sure Yuko tu huko nje.
Mm.
Yeah, so mother ikoko.
But the last time niliacha kama asikizani
Lakini mi swali yangu, mbona ma MCA wa Nakuru wamenyamaza? Because
Si almost anawajenga.
juu tumetoka kubonga story ya ma MCA hapa na vile waga wana deal na magavana.
Yeah.
Sababu mi ukiniuliza, huyu ndiye angefaa kuwa impeach, hata si Kawira. Si ndio?
Yeah.
Because yeye sasa ndiye haonekani.
Yeah.
Nasikia aliachia nani chief of staff wake nini? Yes.
Na deputy.
Ushukani.
Si nafaa kuwa deputy. Deputy wake ni raya fulani. Alafu unajua deputy unajua ukiwa deputy governor unaangalia tu ile raya nyingine huko.
Mm. Mm. Mm.
Because usha notice impeachment waga inasaidia tu deputy.
Mm. Mm.
Usha notice. Unakuwa tu pale, okay.
Mm.
Raila kuuliza, niki kiru? Ah, gutire, gutire, gutire. Gutire kendo kiru.
Tuko sawa, tuko sawa.
Tuko sawa, tuko sawa.
Nani anakuanga sworn in first?
Si ni governor?
Aya, ni governor.
Ni governor, then deputy.
Mm. Mm.
Oh.
Nakuaga hivyo. Sasa unajua unafurahianga cause ila ile siku itatolewa.
Ah. Mm.
Yeah, wewe ni wewe njoo umechukua usukani.
Mm.
Yeah, so inakuwaga ni serious sana.
Okay.
So huu mother iko nini? But hiyo kitu kwa inafanya nafikiria, ulicheki huu deputy governor wa nini alikuwa sworn in, eh? Huyu wa
Wameru.
Wameru.
Meru. Na aliongea mbaya
Mm.
Anto Wameru.
jo. Anasema it's a new dawn.
Mm.
Jozaga na hizo jo. It's a new dawn.
Mm. It's a new dawn.
Hiyo time nilikuwa nakwambia unakaga tu chini vile subonga kati hizi vitu susomaga 844 zitusaidii.
Mm.
Unaweza pata nikiwatch TV na mimi ni former governor niko kikulacho kinguoni mwako.
Mm.
Hey, nilikuwa nafikiria ni rafiki yangu.
Ah, amemaliza bwana, amemaliza.
Kumbe ni shetani. Yeah.
Amemaliza Kawira.
Ngapi una?
Yeah, unatoa zile za a sheep in wolf's clothing. Oh.
Mm.
Alafu nakumbuka ni a wolf in sheep clothing. Oh shit, okay, whatever.
Eh.
Yeah, jo, like
Eh.
Unajua kuna mtu sahi kikulacho kinguoni mwake.
Mm.
yeah. Waititu.
Lakini amtafuna vizuri.
Hey guys.
Ah, kwanza vile kunguni zinapenda newcomers.
Mm.
Zitamsherekea mbaya.
Yeah.
Zitamsherekea mbaya.
But
Zinajuaga new blood.
nataka kujua kwa nini hii raya ijatoa hii 53.5 million.
Mm.
Because mi jo juu ya freedom jo, mi nakatoa
Ni campaign.
Hmm?
haraka jo.
Mm.
Mi naweza katoa haraka, naweza move ile time kesi ilianza kunuka, ninge move kado.
Mm. Yeah.
Alafu ile 53 nipatiane.
Lakini akaagi mjanja. Wacha niseme tu kweli. Waititu akaagi mjanja. Mi vile nilisikia unajua hiyo yote alicheza na familia. Mm.
Mm.
Vile nilisikia alicheza na familia, nilijua si mjanja hata kidogo because hiyo do inaweza traciwa karibu yote.
But uko na do bado, unajua aliba. Lakini si unacheki hii gava ya Kenya siku hizi unaiba 2 billion unachajiwa 200,000.
Mm? Mm. Mm.
Unacheki hivyo? Hiyo si ndio kitu ili happen na nani?
Na bado.
No bado.
Mm.
So ni 200 alafu ina dividiwa by 10. So we iba alafu 10%. Because ka iraya silikuwa involved in nini ya 600 million na kaninwa 53 million.
Mm. Mm.
Unacheki?
Mm.
So yuko na do. Na huwezi niambia ati Waititu hana property worth 53.5 million. Okay. So either anafikiria juu ya hii kesi kuna mtu anaweza bribe iishe, but either is it make sense.
Mm. Niko nayo.
Alipatiwa option ya fine. Kumbukaga ule madha mwingine ulikuwa ni sijui wa Kungu.
Mm.
Kulikuwa na ira inaitwa Waluke, si ndio? Iliendaga jela na madha fulani. Ilikuwa inabidi kuraise
Mother alikuwa gani? I think ni familia ya Wori.
related to their worries.
Yeah.
Mm.
Wali raise over 800 million, eh?
Mm.
Wajua hivyo?
Yeah.
Fine ilikuwa serious na wali raise jo.
Mm. Waliraise na ka
Ilikuwa ngori ya mahindi.
Walishikana familia za Kenya na Uganda jo.
Ah.
mm.
Ngori ya mahindi.
Wow. Oh.
Mm.
Na Waititu si basi watu washikane.
Wali raise hiyo do.
Juu mi naonanga watu wanachangiwa kwa Facebook.
Mm.
Kuna huyu jamaa Mkorino aitagwa Karango, anachangiaga watu. So wanaweza shikana.
Yuko umeguza papa.
Baba yao leo tumeamua tunataka baba yao asilale jela tena.
Yeah.
Wanaweza mchangia watu wa Kiambu. Mm.
Yeah.
Aizi taka story ya you guy.
Na nyinyi raya za Kabete mne.
Kama saa hii bado kumuona na kunguru haijasaidia.
Eh? Eh.
You guy huyo sijui.
Mm.
You guy ni yeye na hiyo ujimoto yake. Unajua saa hii kuna ujimoto jela.
Mm. By the way.
Yeah. Oh, alikuwa anasema naogopa uji moto.
Mm.
Yeah. Yeah, but mimi
Hapo kwa kufungua staff na kuzitest, eh? Nakumbuka Uhuru.
Mm.
Uhuru unajua alifungua plant ya keg Kisumu.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alichapa kikombe flash.
Alipiga ile cup ya 25. Unajua hata hizo raya zilikuwa hapo, zilikuwa haziamini. You guy unajua kegwa baridi.
Inaitwa regular.
Ukiona mtu anakupigia flash, huyo ni mlevi. You guy kegwa baridi.
Why, ni baridi kwa nini?
Hata
Inakaga nje?
as in inakuanga tu hiyo design.
Hiyo ni
Inaleta ikiwa baridi kabisa. So ikipampiwa kutoka kwa hiyo kitu inatoka ikiwa cold.
Oh.
Mm.
nini storage yake Ni ile mtungi metallic. Mcheki. Hii zingine si ni chupa. So hii ikikuwa kwa cool and dry place, ni gani inakuwa more cold? Si ni yenye iko kwa nini ya chuma, eh.
Oh, yeah.
So inatokanga ikuwa somehow almost chilled.
Inatoka ikiwa njeve. Nakumbukaga hiyo kikombe you guy. Juu by the time Uhuru anafanya hivyo, I think bado nilikuwa nakata maji.
Yeah. Mm. Mm.
Bado nilikuwa nakata maji na kulikuwa na ka commentary because unajua kulikuwa na raha yako peke yake.
Mm.
Ilikuja kwa news jo. You guy, raha za Kisumu hazikuwa zinaamini.
Yeah.
Hazikuwa zinaamini. Hey, huyu ni rais ana huyu ni rais amegonga kikombe namna hiyo. You guy hazikuamini jo. Juu Uhuru alisema weka. Juu alipiga 25, kuna kuga na kikombe kubwa na ndogo.
Yeah.
And then saa kadogo ndio hakumalizia. Alikapiga nusu.
Ile raya pia kwena choma, unajua kwena chomaga sana. Kuzo ni vitu hafai hata kuguza.
You got to blink.
Eh?
Yeah, hafai hata kuguza. But sasa nini, Waititu pia unajua naangalia na
Eh.
Mm.
nafikiria vile hii raya inasema ati atazungushwa.
Mm.
Kaa akizungushwa ende Kodiaga itakuwa poa.
Mm.
Eh?
'Cause apart from the fact yeye ni kapumpum fulani, mimi nilikuwa nasema, unajua ukiniona mtu waga na tits. So apart from yeye ni light skin. Unajua hivyo?
Oh.
Oh.
Yeah, msema tu kamjaka kakua, unajua unanikumbusha Nyambora.
My ex-girlfriend.
Yeah. Na Nyambora alikataa kunipatia Nyambora.
Yeah.
Hey, inaweza kuwa ni serious. But alafu pia na feel time kaa hii ndio mseka Waititu anafaa kuenda bonge na nini, anaitwa nini, na hiyo Kenya Prisons. Inakuwa ni Kenya Prison Service.
Yes.
Mm.
Sema nataka kuanzisha show ya TikTok.
Mm.
Kila siku nikuwa nikienda saa 4:30.
Mm.
Inaitwa gani?
Rife, eh?
Andrew Kibe akiingia hivi, mimi naingia hivi. It's all about numbers. Alafu na chikira hivi ingia pale na kakuguru. Ufisadi ni baya. Wajua zile za God is good every time God, and every time God is good.
Eh.
I mean, God is good every time.
God is good all the time and all the time.
All the time and all the time God is good.
God is good.
Yeah.
Ufisadi is bad all the time.
Mm.
And all the time. Ufisadi is bad. I used to live well.
Ay, ay, ay.
I had to drink Kobosie. Now I'm drinking Dhuvu.
Eh.
Yes. Now inapatia like a speech hapo.
Mm.
Mm.
Alafu na pia nini? Pia magavana wengine wanaweza ingia wakiwa anonymous.
You guy inaweza chrome, you guy.
Ah, inaweza crop lakini kama kuna
Yeah.
Unaweza pata in 46 others.
juu unajua jela pia lazima ufanye kazi.
Eh,
Lazima afanye kazi.
eh.
Yeah.
So I suspect atatupwa kitchen sababu ya bodi yake.
Sikia. Ni ya maintain weight.
You guy anaweza kula.
Eh? Eh, juu unaona huku kwingine nje you guy kwa kuchimba shamba. You guy ni mateso, atateseka. Juu huko hata mtu wanua war.
Mm.
Juu unajua ni kaa nini, ni kaa siku za slavery.
Oh.
Eh, ukiambiwa ulime kama ni shake, huwezi lima tikeraya.
Mm.
Eh, ati kutoka hapa mpaka pale. Lazima upimiwe mahali penye unalima.
Mm.
So naona ni kama ama aangukie kuwa preacher.
Mm. Mm.
Juu pia ukiwa preacher jela unakuanga na ka privilege.
Yeah. Yeah.
Okay.
Eh, kidogo tu, because una save souls you guy from the devil.
Mm.
Alafu inaweza kuwa interesting ilikuwa sasa vile hizi watu wana serve time, saa zingine unajua wanapeleka kwa kuperform for the president.
Mm.
Nenda pale kama enda kama Waititu, watu wanafikiri unaenda kuitisha nini, kuimba uko niokoe rais, niokoe.
Eh?
Shairi.
Si mashairi ndio waga wanasema tuko mbele yenyu kuwakariria sahihi litwalo mbona ukaniashiria.
Niokoe. Ruto iko zile za
Eh, samahai samahai wanikumbuka unaanza
Huyo ni Saikiana. Yeah.
eh? Eh, samahai you guy,
Samoei. Cheki.
Eh.
Samoei, Samoei. Samahani, samahani. Unaitisha jo. Tabaki amekuokolea jo.
eh, you guy ataperformia Ruto jo, you guy lazima ataperformia Ruto you guy. Eh, alafu sasa unajua sahii Ruto ako na rao jo, inabidi pia lambe rao kidogo.
You guy. Yeah.
Agwabo agwabo unanikumbuka Embakasi.
Ojera yo tu enjoy tisu bongaga.
Eh?
Bongaga sheng za kitabu.
Eh, eh,
Agwabo, agwabo.
eh.
Jera ni diabo na ni diabo.
You guys, kanza kunukia.
Pigieni makofi.
Tunacheza.
Pigieni makofi.
Alafu unajua hauwezi kariri sheria you guy kabla hujatoa kale ka stand kakubend hivi kiasi. Unajua lazima ukatoe. Lazima ubend utoe ubend kiasi.
Karibu.
So
Oh, ukishataja jina ni kutoka sijui nini.
Kutoka si ni kutoka Kamiti. Tuko hapa mbele yenu kuwakariria shairi liitwalo
Mbona uliniachilia?
Mbona uliniachilia?
Shida ni hiyo. Shida ya mbona uliniachilia ni? Sasa unataka tukuachilie ndio ulishaachiliwa tu. Endelea tu kukula nini.
Unajua naona nini? Unajua namuona pale ni National Day celebrations. Yeah, you get
National Day celebration.
Na kale kakunguru.
Wakahare.
Au time kakunguru katakuwa fitting. Atikie saizi unaona vile tumbo ilikuwa inahang. Katakuwa fitting jo.
Mecheki, alikuwa anakaa amekanonea ndani.
Katakuwa fitting. Cause pia I think kitu happen na jela pia ni cause health kitu kama weight, ile time umerelax unaweza nona. Cheki ukiwa na stress wewe hiyo raia ina shed weight, unaweza pata inakula vizuri cause ule boy anaitwa Clemo, ule boy best ya nani, alikuwa best ya anaitwa nani, Calif.
Calif.
Alikuwa anatuambia walikuwa wanatoaga 1700 wanapatiwa kanini fulani kako na nyama mzuri kabisa. Ile nyama imechielwa, unajua kuchielwa, imekuwa fried vizuri kabisa, imepikwa vipoa.
Mm. Mm.
Ilikuwa 1700. So utapata saizi bado Waititu bado anakula hiyo, unacheki.
Mm.
But stress itaanza kumtandika, alafu ataanza kureduce hiyo.
Okay.
Alafu unajua hakuna kitu painful kama uko pale Kamiti.
Ataanza.
But si hizo raya tu watching news because sasa ni saa 1 usiku ukiletewa na Swale Mtoe.
Mm. Mm.
Yeah. Mike Sonko leo.
Shikala.
Uko Shimo la Tewa.
So unamwambia afa ajue vile anaweza act ghost protocol.
Jo, Yeah.
Eh.
Hiyo raya iko na shida.
Ni noma. Alafu si unajua bado washai represent the poor people.
Nani?
Because Embakasi ndio iko na Dandora.
Mm. Stailo hiyo hiyo. Mm.
Unaweza pata kuna raya ilifunga hiyo time akiwa MP.
Mm.
Na bado iko huko jela you guy.
Mm.
Unajua raya za ghetto keep grudge.
Mm.
Bado iko huko na alikuwa na represent you guy.
Mm.
Yeah.
Pia unajua alimwaga tei ya Wasapere.
Alifanya mablanda mob.
Ile time ile Mututho laws. Si sasa amekuja kushika wa madha.
Oh, nani? Wait.
Waititu, ndio maana raya ziko remorseful jo.
Oh.
'Cause nakumbuka kulikuwa na vandalism ya wasi walikuwa na legit wines and spirits.
Alifanya mablanda.
Unapata imegongwa nini, una count millions. Hiyo raya ilikuwa ina clap jo.
Alikuwa gana choma kabisa.
Jo.
Alikuwa na choma.
Mm.
Kanaweza mnukia huko jela.
Mm.
Kanaweza mnukia, lakini kama ako na do, unajua Kenya tutajua tu.
Mm.
Ikimaliza wani na bado ako na hiyo body. You guy huyo unaweza pata ana enjoy life mbaya.
Mm. Mm.
Because I think the reason why alienda jela is because aliona anaweza tumia do kuwa comfortable.
Yeah.
Yeah. Mm.
Unaweza pata unajua hii raya inakuwa na reason nyingine ya kiraya mbaya. Sababu kuna time bado alipigwa picha akiwa anatembea mguu. Hiyo time alitolewa MP I think wa Kabete.
Mm.
Hataki dozi ishe.
Mm.
So hataki kutumia ndae.
Oh.
Eh.
Unakumbuka hiyo picha?
Yes, after kuwa impeached, I think after kuwa impeached alikuwa anakata tu lap.
Haya alikuwa Haya alikuwa anakata tu lap kagu, hataki kutumia do zake ndio ziishe.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.